Michezo, michezo, michezo. Hapa studioni si mwingine ni Sunday Shomari. Sande, na kuachia uwanja.
Asante sana Mary Mgawe, nashukuru uwanja huu ni wangu. Sasa tuangalie kwenye michuano ya NBA hapa Marekani. Timu ya Dallas Mavericks imeendelea kuzama na kujikuta ikipoteza mchezo wa sita mfululizo dhidi ya Portland Trail Blazers kwa pointi 112 kwa 118 katika muda wa ziada siku ya Jumapili. Wakati Trail Blazers wameendeleza wimbi la ushindi, huu ukiwa ni mchezo wao wa nne kushinda kati ya mitano iliyopita, ambapo mchezaji Harrison Barnes aliongoza Mavericks akipachika pointi 27, lakini haikusaidia timu yake kuweza kufua dafu. Naye mchezaji kinda hapa Marekani, hawa wanawaita ruki kutoka Slovenia, Luka Doncic ndiye alilazimisha mchezo huo kwenda muda wa ziada baada ya kuweka nyavuni jumla ya pointi 23 na kukamata ribaundi 11 akiwa mfungaji hivi sasa anayeongoza katika ligi ya NBA. Naye Christian James almaarufu kama CJ McCollum alipachika pointi mbili muhimu katika muda wa ziada ziliweka timu yake mbele hatimaye kupata ushindi. Kwa jumla, mchezaji huyu aliweza kupachika jumla ya pointi 22 kwa timu yake ya Portland Trail Blazers. Na kwingineko ligi hiyo, Miami Heat waliwaangusha Orlando Magic pointi 115 kwa 91. Mabingwa watetezi Golden State Warriors walipata ushindi finyu dhidi ya Los Angeles Clippers pointi 129 kwa 127, wakati New Jersey Nets walishinda Phoenix 111 kwa 103. Grizzlies walishinda Los Angeles Lakers 107 kwa 99. Na kwingineko, wakati miamba ya miwili ya soka na kikapu inapokutana, je, kunatokea kitu gani? Wachezaji wawili maarufu wa soka na kikapu walipata mafanikio makubwa. LeBron James wa Los Angeles Lakers na Kylian Mbappe wa Paris Saint-Germain walikutana mwishoni mwa juma huko Paris, Ufaransa, na kujadiliana juu ya nini maana ya kuwa mtu maarufu duniani na jinsi gani maisha yao yalivyobadilika kutokana na jambo hilo. LeBron alianza kupata maarufu katika umri wa miaka 18, alieleza uzoefu wake na kusema kwamba changamoto kubwa anayokutana nayo ni kwamba kila jambo analofanya linafanywa sana kuwa kubwa. Anasema hilo ni jambo kubwa na gumu kwa kijana wa miaka 18 kuweza kukumbana nalo. Naye Mbappe wa upande wake alisema kwamba kuishi kama mtu mwingine yoyote wa kawaida ni jukumu kubwa, inabidi uwe mtu wa taaluma, unatakiwa kuishi kama mtu mzima. Na mwisho wa mkutano hao, mafahali hao wawili walibadilishana jezi zao za LA Lakers na PSG na kuzitia saini. Na katika Premier League, baada ya Man U kupata kocha mpya wa muda Ole Gunnar Solskjaer, hatimaye timu hiyo sasa inapumua upya baada ya kupata ushindi mkubwa wa bao 5-1 dhidi ya Cardiff katika ligi mwishoni mwa juma. Man United itakumbukwa hajawahi kupata ushindi mkubwa wa aina hii tangu alipoondoka Sir Alex Ferguson mwaka 2013. Solskjaer alizungumza baada ya mechi ikiwa mechi yake ya kwanza.
Shukran sana Sunday Shomari kwa taarifa za michezo, na hapa studio naitwa Mary Mgawe.